Unapatana na mzungu TikTok, mnakuwa very close, anaanza kukukatia, mna fall in love, mnaanza kutumiana vitu zenyu, kila kitu mnashare, juu umekuwa comfortable, anakuspoil, anakutumia pesa. Then later on anakuja kuanza kukuthreaten ata leak your nudes after mmedate for a year plus. Si story time. So si tuite huyu dem Purity na mzungu tumuite Mackenzie. So Purity ni huyu mtu wa amekuwa kwa hizi mambo na ma dating apps nini, anatafuta mzungu, unaona? So kwa hizo some of the dating apps ametafuta wazungu, amepatana na wao, wameongea sana. By the way, the most of the stories na share hapa they are real, ni my fans wameshare na mimi na ni kitu wanataka advice from my followers. So amepatana na mzungu, like anapatana na wazungu wanaachana, anapatana like yeye ako focused na wazungu. Hata ukimkatia kama wewe ni Mwafrika ama nini, anakataa. Juu yeye anataka mzungu, roho yake isha settle, anasema mimi nataka mzungu. So Purity ametafuta wazungu kwa hizo ma dating apps nini, akakosa. So kwa akisha give up na akajiambia mimi sitaipata mzungu. Then one day akakuja akapata mtu TikTok mzungu. Sasa mzungu si tumesema tunamuita Michael. So mzungu Michael anakatia udem Purity. Then Purity anajiambia kumbe nilikuwa nateseka, nilikuwa natafuta mtu wa kufall in love na yeye. Kumbe ilikuwa inipata tu off guard kama sijui. I don't know venye huyu mzungu alijua this girl amekuwa akitafuta, ama maybe walikuwa naye kwa dating apps akakuja kumsearch TikTok, vitu kama hizo. So Purity ametafuta, like siku moja tu ameamka asubuhi akapata Michael amemtext. So alikuwa zile za finally nimeangukia. So si hata hakukaa eti nini, walijuana tu, wakatextiana, wakachatiana, wakajuana. Then after kujuana wakaanza boy akamkatia na dem hata hakuchukua time ya kukata, akakubali. So Purity amekubali huu mzungu Michael na wameanza kudate for a while, kitu kama 3 months. The guy, like Michael ako very supportive, ako very serious. Ameambia huyu dem, mimi I'm looking for a person to marry. In fact nimekuwa nikitafuta a black woman for so long. Na yeye Purity anajiambia na mimi nimekuwa nikitafuta mzungu for so long. So after all sisi wote tumekuja kupatana kama tulikuwa tunatafutana. Ni kama ni coincidence, ni baraka zimekuja, blessings zimetupata kama hatujui. So Purity amefall in love na the guy is so supportive. Anamtumia pesa, anamfanyia anything yenye anataka. You see? In real life the guy is white. Unaona ni mzungu in real, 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 because they used to video call wakiwa wana wako uchi nini, like kila kitu wanafanya. Unaona vitu zenye za wazungu venye wazungu wanafanyiana na Waafrika wakidate. Lazima mta video call, mtafanya nini, like you get so much comfortable, you see. Mi sijui Purity alipitia wapi na hizi advices za ukidate na mzungu online na anataka video call kama huna nguo, ama anataka umtumie nini zako kama huna nguo zikiwa, na ukimtumia bila face anasema hapana, lazima unionyeshe face. Run for your life. Hiyo ndio free advice yenye naweza kupea. So Purity na Michael wamekuwa ni kama wamefall in love extremely. Michael kumbuka anatumia udem pesa, anamspoil anything yenye like wako open kila kitu, wameanza kushare everything, every zile two details tudogo tudogo wanashare kila kitu, unaona. Na Purity anajiambia mimi lazima niolewe na huyu mzungu. So si wamekaa wamedate for like almost a year, wakiwa bado wanaendelea kudate, wakiwa bado wanaendelea kuongea vitu kama hizo. So vitu zimejipa na wamekuwa comfortable na everyone. In short, Purity ashaonyesha huyu mzungu hadi wazazi wake. Mzungu Michael ana video call hadi anaona wazazi wa Purity, wanakaa chini wanaongea, unaona. Oh, sijui nini, nitakuja huko niwalipie, nilipe mahari, nichukue my beautiful woman. So the girl is so much comfortable and so much in love. You see, unaona venye wasichana black wanakiona wazungu wao wanaisha nguvu. So that's how Purity alikuwa. Sasa wamedate almost a year. The mzungu guy akaanza kuinsist. So hizi nini za huku nyuma wakikatiana wakifanya nini, the guy alikuwa so soft. Unaona, very soft. Ile ya oh mimi nakutaka, like ile anaongelesha dem ni kama unaona venye unaongeleshanga mtu ukimlure like to something to akubaliane na your wishes na kila kitu. So the guy alikuwa so soft, anaongelesha udem very soft, friendly, like respectful, unaona. Hakuwa na request eti nitumie nini picha zako ukiwa na nguo nudes nini, no. Yeye alikuwa too comfortable. Then na Purity alikuwa sawa, akajiambia enyewe this guy hataki anything to do with my nudes ama anything, unaona. So the more alionyesha Purity mimi sitaki, like si eti niko after your body ama your nini, Purity akakuwa comfortable. Akaanza kumtumia boy haja request, anaamka asubuhi anamwambia Today is on a Tuesday, it's Titties Tuesday, anatuma. Sijui nini, sijui I know you miss this, anatuma hizo mavitu zote. Like everything anamtumia. Unaona? Na the guy request, the guy tu anamwambia, oh okay, I appreciate. Okay, it's okay. Unaona? Anajifanya hata yeye ana shughuli na hizo vitu. Unaona? Na so the girl ako zile za Purity ako zile za, oh, this is what I've been waiting for. This is what I've been looking for. Nimekaa siku mingi nikitafuta mzungu serious. Unaona wazungu wenye wanakuanga kwa dating apps by the way hawakuangi serious, most of them. Wanakuanga wamekuja hapo kupima akili za Africans na za Wakenya na watu wengine. Ukiingia huko kama una akili utatumika vibaya sana because those people wanatakanga kutumia watu vibaya. So the guy ako Purity venye aliona this guy ako very caring, very nini, hata hajali mambo na dudes. Na huko kwa dating apps alikuwa anasumbuana na watu, nitumie nini kasusu, nitumie nini picha ya nini titties nini. Akaona hapa ni penyewe. So akaanza kutuma yeye mwenyewe, ana record videos za kitu kama 5 minutes akiwa uchi. Anafanya vitu zake, anatumia the guy. Na the guy ako zile za, oh, you make me happy, unanifurahisha. Sijui nini, I love you, I love everything about you. Sijui nini, I can't wait to get to sijui close to you. Sijui nataka sijui tufanye nini, unaona? So the girl ako zile za, oh, usiniambie huyu mzungu hata we ni request like anything about kumtumia kitu. Dama akakuwa anaziangusha yeye mwenyewe kila siku. Ikifika majioni hivi anakaa na record 5 minutes, anachukua kila kitu. Kumbuka ako in love na the guy ako in love na ni mtu amekuwa comfortable. So si mwaka imeisha. The girl alikuwa, huyu boy alikuwa amepromise Purity, mwaka ikiisha nitakuwa nimesave na nitakuja naendelea kushughulikia mambo na visa, mambo na nini. So I'll come one year of dating ikisha nitakuja. Unaona? So venye mwaka moja imeisha, nimewambia previously the guy hakuwa na anaonyesha any red flag, hakuwa anaonyesha huyu dem amejaa. Hata wakikosana alikuwa ana reach out very fast. So because yeye alikuwa anajua kitu anataka, unaona? Na the girl hakuwa anajua this guy ako na intentions zenye si like zake, vitu zake zenye ana plan. So Purity after mwaka imeisha, Michael anaambia Purity, you know, sijui nini, like ameanza kuchange all of a sudden. Sijui nini, kidogo kidogo iko hivi, kidogo kidogo iko hivi, anakosa kumcall the whole day. So the girl is like, mbona hujanicall the whole day? Kumbuka huyu ni mtu amekuwa akimcall almost every hour, like every hour ako hapo anamcall, anampigia simu. And all of a sudden imeanza kukua different. Na the girl ako zile za, nini ni mbaya, nini imeanza kuhappen? So the mzungu akaanza kuonesha red flags, zile red flags zenye ukiona hata kama ni wewe ulikuwa una date mtu online, utaanza zile za, aje sasa hakuna video calls, hakuna nini, like the guy ako tu ameanza kuchange. So the girl amekuwa worried because imagine mwaka mmoja imeisha ukidate mtu online, then all of a sudden ameanza kuchange, utafanya nini? Like si pia utakuwa worried juu zile vitu kwa umemfanyia, zile vitu kwa umemtumia, zile vitu zote mmefanya online na yeye, lazima utakuwa worried. Na the girl alikuwa ashakuwa comfortable, so vitu zilikuwa zina flow tu, na the boy ameanza kuchange. So si after mwaka imeisha, the guy ameanza kuchange. Kumbe all along the guy amekuwa akitumia, like Purity is not the only girl amekuwa akifool, like amekuwa akitumia wasichana wengi sana kwa hiyo that way, because the guy ana run an app yenye anatumia wazungu hizi nini, then inamlipa za hao watu wenye anajifanya anataka kudate, then wanakuja kuwa comfortable, wanamtumia hizo nini kila siku nini nini nini, then yeye anazishia kwa app yake yenye ako nayo ready, unaona? Yeah. So si the guy ameanza kuchange, ako zile za, sijui nini, unajua nilikuwa busy, I was busy, I was nini, like anajifa vitu mingi, excuses mingi, na the lady amekuwa worried because haujakuwa hivi, mbona all of a sudden ndo umeanza kukua busy, mbona all of a sudden ndo umeanza kuchange, ni nini imehappen? So the guy anamwambia, no, if you don't trust me, I don't care, like if you don't trust me it's upon you, sijui nini. Dem akaona hapa kumewaka moto, like vitu zimeharibika kabisa, because hapa ni kubaya, vitu zenye nimesha na huyu mtu, vitu zenye nimefanya na huyu mtu, like zingine ziko scary. What if ni hao watu wenye wana nini danganya watu kwa social media, then wanakuja kutuma their nini baadaye, like kuleak their news baadaye, mimi nitafanya nini? So dem ameanza kutense na ameanza kujipendekeza kwa this man, ndio at least ajiconvince the guy hakuwa after hizo nudes. Anaanza kumwambia, oh, sijui I love you so much, sijui hata naweza jileta mimi mwenyewe, unaona, like zile vitu mingi. So si, the more anaendelea kukaa, si mwaka iliisha already niliwaambia, the more siku zinaendelea kusonga, the more the guy anakuwa difficult to talk to, like to address and everything. So the girl ako zile za, ni nini mbaya na huyu mtu, nini imehappen, because siamini Hii imekuwa my real life. Na venye nimekuwa nikiona hizi vitu kwa social media nadhani jokes nini nini. Purity ametense. Anajiambia vitu zimeenda vibaya. So venye the guy alikuja kukua totally like hayuko interested na anything, dem ndo initiate conversation, dem ndo anafanya kila kitu. Dem akaona hapa mimi sitazishinda nikijiforce. Acha niache kuongelesha this man, nione venye ata react. So the girl akaacha kumtext because after all yeye ndo alikuwa na text peke yake, yeye ndo alikuwa ana push kila kitu. So immediately aliacha kutext. The guy akakuja na guts akamwambia, you know what? Umeacha kunitext. So umeacha kufall in love na mimi. Sijui nini. Do you know how much of your secrets I have? Unaona? So kumbuka dem ndo alikuwa anatuma nudes sana. The guy hakuwa anatuma sana, like obviously the boy alikuwa ni ile yako video call wanaonyeshana vitu zao na huyu Purity hajafikiria eti hata anaweza huyu boy anaweza kuwa anani nini, anaweza kuwa ni ananichezea. So haja hata fikiria kurekodi hata ka video kamoja kenye pia anaweza mthreaten nako ama sijui nini. No, yeye hana anything. So anajua hapa kitu nikishikwa na like huyu mtu akikuja kuleak hizo nini nimepigwa 10 nil. Hakuna comeback. So wamekaa like huyu boy akaanza kumthreaten. Anamwambia unajua nini? Unajua nimekuona umeacha kukuwa interested na mimi. It's either you choose one. It's either uendelee kuongelea na kuongea na mimi, kuniongelesha na everything and you pretend kila kitu iko sawa, ama I leak these nudes to Kenyan people. Unaona? So the girl, kumbuka the girl ni mtu, yani ni mtu ameishi huku home, anajulikana kama mtu religious. But they fear those so much religious people. Fear them. So the girl amekuanga religious, amekuanga nini, reputation yake like anapeanango example na yeye, you see the daughter of so and so, because yeye hata wanaume aliwakataa. Si nimewaambia alikuwa hakuwa na interest na any black person. So yeye hakuwa na men, lakini venye akijifungia kwa nyumba hivi vitu zenye zinafanyika huku online, vitu zenye anafanya ni mbaya. So alikuwa ni example, wazazi wake hata wajui, like wanajiambianga this, huyu msichana wetu hajui anything to do with men. So the guy Purity ako zile za no, haiwezi happen hivi, like hizi vitu zikikuja ku happen ni nini itafanyika? So si the guy ameamua ku open up kwa this girl, akamwambia mimi I have a family, in fact I have a family, na hizi vitu zote umekuwa ukinifanyia, si wewe umekuwa ukinifanyia peke yako, nimekuwa na several girls, Kenyan girls, desperate Kenyan girls. Like anamwambia vitu zote zenye anafikirianga za wasichana wa Kenya wenye wananitumia hizo nudes, na mimi nazishare na watu wengine kwa app yangu yenye wazungu wanatumia kunyongea, kufanya nini, like hizo ma nudes nazishare hapo. So ukinikasirisha mimi, ukiendelea kuacha kuniongelesha, nitafanya nini? Nitazituma huko, nitazituma kwa nini ya Kenya, ma Telegram nini, nitazileak. Unaona? So dem ameshtuka, ako zile za oh no, usijaribu kufanya hivyo because mimi hii kitu itani affect mentally na kila kitu, like sitaki ufanye kitu kama hii. So the guy ako zile za condition ni moja, kama hutaki ni leak hizi vitu, condition ni moja na ni eti you continue kunitumia hizo nini kila siku, every day you record yourself, you send the nudes na kila kitu, na mimi every day, ile siku nitaiamka hivi siku moja nipate hujazituma, hiyo itakuwa mwisho wako. So the girl ameishi from hiyo mwaka, kila siku anaamka anajirecord, anatumia like this guy ma nudes nini kila si every day, because the guy alimthreaten akamwambia mimi imagine, na ujue wewe kumbuka wamedate mwaka moja, hebu fikiria kwa hii mwaka mzima yote hu dem, hebu jiulize kwa hii mwaka yote hu dem ametumia mwanaume nini ngapi, videos ngapi? Hii time yote yenye alikuwa comfortable wakidate, sasa alikuwa amemtumia videos ngapi? So the boy, mwanaume akiamua kuzi leak, ai, zitakuwa extremely many. So kila itafikia kila mtu because zingine ni funny, zingine like zinashtua. Kila kitu yote yenye anaweza fanya alikuwa amefanya kwa hizo videos. So kitu ilikuwa inamshtua kabisa ni hizo videos zikileak, mimi nitafanya nini? Because vitu zingine nimefanya hapa hata shetani hawezi zifanya. So Purity ameforcewa na this white man kutuma nini mapicha zake every day. Kama si hivyo nitaleak hizi videos zako, nitazituma, nitazitumia watu wa Kenya sijui nini. So the question is, kama wewe ni Purity, ungefanya nini? Ungeallow huyu mzungu ashare, akitaka kuleak leak, akitaka kufanya vitu zenye anafanya afanye, ama unaendelea kutuma nudes? Because haikucost anything kutuma nudes, na the mzungu person kitu anataka tu ni utume ka video kamoja na ni hivyo. But the moment umejiambia umejikoroga ukasema si lazima I do this, ata leak your nudes. So kama wewe ungekuwa Purity, utafanya nini? Utaendelea kutuma ama utasimamisha na umwambie ah, leak bwana, to hell with you? Like utamwambia nini? Kama wewe ni Purity utafanya nini? Usitoke bila kuadvise Purity because anataka genuine advice. Aendelee kutuma ama a block this man, akitaka kuleak a leak, Vitu ziende venye zitaenda, atakopa. Unaona, kama wewe ni Purity ungefanya nini? Na wasichana, advice ya mwisho, avoid hawa wazungu wa online wenye wanasema unajifanya ni wazuri sana. Mtu anajifanya mzuri, sijui mna date ya mwaka mmoja, unakuwa comfortable, unafanya kila kitu. Mtu yeyote mwenye ako kwa social media, hata kama ni nani, usikubali kutuma your naked nini photos kwa anyone, hata kama ni nani. Juu siku moja hivi utakuja kukua kama Purity na kitakuramba. Thank you for watching. Bye.